Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi Wafula Chebukati hapo jana aliweka bayana kwamba wanasiasa wanavuruga mkutano ama mchakato wa uchaguzi nchini. Kwa ukakamavu, Chebukati alisema kwamba hana budi ila kuitisha mkutano na vinara wakuu kwenye kinyang'anyiro cha urais cha tarehe 26 mwezi Oktoba ambaye ni Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Chebukati alizungumza jana baada ya aliyekuwa kamishna wa tume hiyo Roselyn Akombe kujiuzulu. Hebu tumsikize.
Leaders that are supposed to build a nation have become the greatest threat to the peace and stability of the nation. And so today, let me be very clear that I'm giving a yellow card to all the political leaders in this country. Let my commission and I do our job, and we shall deliver. Interfere as you have been doing, and we shall get stuck as a country.
Mtazamaji, kufuatilia yanayojiri katika tume ya IEBC tunaungana naye Shadrack Miti aliyekuwa akifuatilia mkutano uliitishwa na Chebukati ambapo amewataka viongozi wakuu ambaye ni Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kukutana naye ana kwa ana bila kuwatuma wawakilishi. Mkutano huo tunaofahamu au kufanyika. Shadrack,
I'm not opposed.
Shadrack, kuna mkutano huu ambao umeitishwa na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kukutana ana kwa ana na Rais Uhuru Kenyatta na pia kinara wa NASA ambaye ni Raila Odinga waweze kukutana na kuweza kuangalia mikakati ama mambo kuhusiana na huu uchaguzi ambao ulitengewa tarehe 26. Je, ni yepi yanajiri kufikia sasa?
Na Niki, ni kwamba mkutano ulistahili uandaliwe katika mojawapo ya hoteli hapa jijini, na muda mchache ambao umepita tumearifiwa kwamba mkutano huu umeahirishwa. Kumbuka ni hapo jana tu ndipo Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC alisema kwamba ili kuweza kutafuta muafaka, maridhiano na mtiririko katika mpangilio kwa ajili ya uchaguzi ambao unatarajiwa katika juma lijalo, ni lazima viongozi wakuu wanaotarajiwa kushiriki katika uchaguzi huu wawe na kikao pamoja naye ili waweze kuangazia mambo ambayo katika kiwango kikubwa yamelemaza kabisa juhudi za kuandaa na kuhakikisha kwamba uchaguzi huo unaendeshwa katika mazingira yanayokubalika na kuhakikisha kwamba uchaguzi ni ule wa unaozingatia sheria ambao utafanyika katika mchakato unaokubalika na vile vile uchaguzi ulio wazi na ambao unazingatia kanuni zote na misingi yote ya demokrasia. Nick.
Na Shadrack, Jubilee kwa sasa wako katika ziara ya kusaka kura maeneo kadha wa kadha, wanatarajiwa Bungoma na pia kule katika kaunti ya Uasin Gishu. Je, ni mkutano ambao ulisemekana kwamba ni wa saa 8, lakini hili litawezekana wakati ambapo hawa wanasiasa wameanza ziara tayari, ikiwa ni labda masaa machache tu yaliyosalia masaa hayo ya mkutano kufikia?
Na tunapozungumza hivi kwa sasa Nick, ni kwamba mkutano huo umekwisha ahirishwa na hatujaelezwa utafanyika lini tena. Lakini kilicho wazi ni kwamba ilipofikia jana jioni, ili dalili za haswa upande wa Jubilee kutoshiriki mkutano huo zilianza kubainika, kwa sababu ni hapo jana jioni ndipo Jubilee ilitoa ratiba ya mikutano inayotarajiwa kuhudhuriwa na vile vile kuongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika maeneo mbalimbali, na maeneo hayo ni maeneo ya magharibi na vile vile katika kaunti ya Nandi. Na kwa hivyo wakati ratiba hiyo ilivyotolewa ikawa wazi kwamba basi huenda Jubilee hawako makini kushiriki mkutano, ila baadaye msemaji wa Ikulu alitoa taarifa akisema kwamba wawakilishi wake rais watakuwa kwenye mkutano huo. Na kumbuka awali vile vile kinara wa NASA Raila Odinga alikuwa vile vile ametoa ithibati kwamba kwanza alisema kwamba hana haja ya kushiriki mkutano, lakini baadaye akatoa ithibati kwamba angeshiriki. Lakini kufikia leo hii nadhani mambo mengi tu yameweza kufanyika na hali ambayo iliweza kumfanya na mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka Wafula Chebukati kuahirisha mkutano. Na la kusikitisha ni kwamba katika kuahirisha mkutano vile vile IEBC haijatoa tarehe mbadala ya kusema kwamba labda baada ya kikao cha leo kutibuka na kusambaratika, labda patakuwepo na mkutano mwingine. Hawajasema ni tarehe gani nyingine mkutano utafanyika, lakini wamesema tu mkutano umeahirishwa kutokana na hali ambazo hazingeweza kuepukika. Kwako Nick.
Asante sana Shadrack Miti kutoka studio zetu za I&M hapa jijini Nairobi.